Namna kwingineko, baada ya takwimu za hivi punde kuweka kaunti ndogo ya Cheptais, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma kuongoza kwenye visa vya mimba za mapema, sasa serikali ya kaunti ya Bungoma imeandaa hafla iliyohusisha wadau kutoka sekta mbalimbali kutoka eneo hilo kujadili namna ya kukabili visa hivyo. Aidha, suala la shule la upili ya St Thomas Aquinas Chesikaki lilijadiliwa kwa upana baada ya shule hiyo kugonga vichwa kwa habari kutokana na ufichuzi wa kuwepo wanafunzi 54 kubeba ujauzito. Nampisha mwanahabari wetu Pati Mamai Makoha na uketo wa taarifa hiyo.
Akiongoza ujumbe wa serikali ya kaunti ya Bungoma kwenye hafla iliyoandaliwa katika kanisa la Marafiki la Chesikaki, naibu gavana wa kaunti Mchungaji Jennifer Mbatiany amekerwa na visa vya mimba za mapema miongoni mwa wasichana, akidokeza kuwa watazuru kaunti yote kuzungumzia suala hili ili kukomesha visa hivyo.
Cheptais Sub-County, the next stop itakuwa Bumula. We will go round as we continue coming back and back and back to all the villages. Wakifungua mashule, tutakuwa kwa mashule. Wamama, sisi ndio tutaokoa hii generation. Tukinyamaza, sisi ndio tutalia. Maadili yetu ya zamani, values, imeenda wapi? Ninajua kuna NGOs wengi wamesikia kuna shida Bungoma na wengi watakimbia, wapige picha, waende watafute hizi statistics zetu watumie, watafute pesa iwafaidishe wao wenyewe. So watoto wakiona, where will you get the moral authority to advise your children?
Mwakilishi wadi ya Chesikaki Marugapsero akisikitikia idadi kubwa ya wanafunzi walio na ujauzito katika shule ya upili ya St Thomas Aquinas Chesikaki, huku waziri wa jinsia Mhandisi Agnes Wachie akidokeza kuwa tayari baraza la mawaziri lishapitisha sera mbalimbali za kukabili visa hivyo.
Kwa maana kama huko nyuma yote hatujakuwa kwa hii nafasi ya kuwa na wasichana wengi kupata mimba za mapema, imekuwaje wakati huu ya kwamba sasa tuna mimba kama hizo? And particularly from one school, shule inaitwa Chesikaki, ambaye sasa inajulikana Kenya yote. Juzi watu wa Senate walikuwa na discuss, watu wa county wana discuss, na kila mahali wana discuss maneno ya Chesikaki.
We have to know them and name them by their names, because amepewa mimba huyo kijana bado akawa anapeana mimba zingine kwingine. So hata tukisema hatuwaiti ama tusipojua wale wameleta hii mimba, will not be solving.
We have the gender mainstreaming policy and we also have the disability mainstreaming policy. Hizi policies tayari ziko tayari, zimeenda through the cabinet and they have been approved. Ile kitu imebaki tu na ambayo tutafanya next week ni kuzipeleka kwa county assembly, na tumepata support kubwa sana kutoka kwa members of the county assembly. I'm sure before the beginning of next year we shall have the policies na zitatusaidia sana kwa sababu hata partners mnaona hapa hawezi wakatusaidia bila policies.
Baadhi ya wakazi wa kaunti ndogo ya Cheptais wakitoa sababu zinazochangia mimba za mapema ikiwemo wazazi kuyatelekeza majukumu yao.
Ni kitu inaitwa incest. Yule mtoto mama umeleta kutoka kwenu ambaye watoto wako wanamuita mjomba, hao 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 hao, you will never suspect mpaka siku ile mambo yatakuwa yameharibika.
Alafu wamama wengi tena wamefanya wasichana wao wamekuwa biashara, uchumi. Ikifika tu jioni watoto wanaoga, anavaa kanguo kengine kakuvuruta. Siliti iko hapo juu, anasema enda sokoni, enda mama, enda utafute.
Na aonekane mbele yetu sisi akina mama tutachukua hatua na tutabeba sauti. Wanaume inabidi muheshimu watoto wasichana wetu, nasi tuheshimu vijana.
Hawa watoto venye wanaangalia hizo channels hivyo, kuna vitu vinatendekanga hapo. Hata saa hizi unaweza pata tu mtoto, kuna wimbo inaimbanga hani, mpaka mtoto mwenye ananyonya anaacha kunyonya, unaona anaanza kusema hani.
Wakati unafanya hayo maneno, huwezi wacha mtoto alale, especially walevi. Mtu akitoka amekunywa chang'aa, hata ngojea.
Kuna watu wa masuti ambao pia wanakula hao watoto, si ni ukweli? Yeah, kwanza hao sasa ndio wawezi washuku.
Pati Makokha Mamai, Runinga ya Magharibi, kaunti ya Bungoma.